Naghenjwa usiulize, na wengine wote nawaona, lakini msiulize. Swali hili nampa mbunge mpya Mheshimiwa Catherine Ruge. Mheshimiwa Catherine Ruge, swali la nyongeza tafadhali, mbunge mpya huyu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa hii nafasi ya upendeleo. Napenda kuuliza swali la nyongeza kwa Waziri wa Maliasili na Utalii. Mkoa wa Mara ni kati ya mikoa iliyobarikiwa kuwa na vivutio vya utalii vikubwa ikiwa mbuga ya Serengeti kwa maana ya upande wa mashariki au Eastern Corridor, lakini pia upande wa magharibi kwa maana ya Western Corridor. Je, ni nini mkakati wa serikali upande wa Western Corridor ambao inaonekana umesahaulika lakini una vivutio vingi vya utalii especially kwenye ziwa Victoria, lakini pia kuna visiwa? Je, serikali ina mpango gani kuweza
Asante sana Catherine. Asante sana, tunakushukuru. Waziri amekuelewa.
ina mpango wa kuendeleza utalii katika korido ya magharibi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza tafadhali. Mwanzo mgumu jamani.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Ruge kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii kama ifuatavyo. Mheshimiwa, historia huwa inaandikwa namna hii, na mimi nakuwa ni naibu waziri wa kwanza kujibu swali la kwanza kutoka kwa mbunge Catherine Ruge. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza kwanza Mheshimiwa mbunge na napenda kumkaribisha katika jitihada hizi za kuweza kuwahudumia wananchi. Kuhusu swali lake la nyongeza, kwa ufupi kabisa, Western Corridor anayoizungumzia ikiwemo eneo linalopakana na Serengeti upande ule wa magharibi, lakini pia ziwa Victoria, lakini pia visiwa vingine vyote ambavyo mkoa wa Mara ni sehemu yake. Haya ni maeneo ambayo tayari serikali imeshaweka mipango thabiti kabisa ya kuweza kuyaboresha. Hasa kuhusiana na Serengeti, yako malango ya kuingia Serengeti yaliyozoeleka, mengi yanatokea upande wa mkoa wa Arusha, lakini tumekwisha angalia hili na sasa kutokea mkoa wa Mara, lakini pia kutokea mkoa wa Shinyanga tunakwenda kuboresha mageti ili tuweze kuweza kuwaruhusu watalii waingie kutoka kwenye kona zote zilizopakana na Serengeti ili kuweza kuruhusu idadi kubwa zaidi ya watalii kuingia katika maeneo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge asiwe na wasiwasi, tuko mbioni kuweza kuboresha maeneo hayo, na wakati wowote ule tunamkaribisha wizarani kuja kuleta maoni kwa ajili ya kuboresha utalii kwa.
Asante sana kwa majibu hayo mazuri Mheshimiwa Naibu Waziri. Sasa tunaenda kwenye Wizara ya Maafande. Swali linauliza Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka. Mheshimiwa Malembeka.
Asante.
Kuna vijana zaidi ya 300 mkoa wa Kaskazini Unguja ambao wanajihusisha na kazi mbalimbali za kujitolea na wapo tayari kujiunga na Jeshi la Ulinzi kama watafikiriwa. Je, serikali ina mpango gani wa kuwachukua vijana hao? Swali hili linajibiwa na Waziri Dr. Hussein Mwinyi.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa sasa wa wananchi wa Tanzania kuajiriwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania unataka waombaji kuwa wamepitia Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa hutoa nafasi kwa kila mkoa. Vijana wanaopenda kujiunga na jeshi hujadiliwa na kupitishwa na kamati za ulinzi na usalama ngazi ya wilaya na mkoa husika. Kwa upande wa Zanzibar, nafasi hizo hutolewa kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ. Ofisi hiyo ndiyo yenye wajibu wa kupeleka mgao huo katika mikoa husika. Mheshimiwa Spika, kuhusu vijana zaidi ya 300 wa mkoa wa Kaskazini Unguja ambao wanajihusisha na kazi mbalimbali za kujitolea na ambao wapo tayari kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Vijana hao wanashauriwa kuomba kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa mara nafasi zitakapotangazwa, na endapo watakuwa na sifa za kuajiriwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ninaamini watapewa fursa hiyo kwa kadri ya nafasi zitakazopatikana.
Mheshimiwa Angelina Malembeka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, kwa kuwa utaratibu aliosema ulishawahi kufanyika katika wilaya mbalimbali hapa nchini na baadaye tukaambiwa utaratibu huo umesitishwa. Je, ni lini zoezi hilo litaanza tena ili vijana waweze kujiunga na jeshi? Pili, nini kauli ya serikali juu ya ajira ya jeshi kwa vijana wenye maadili mema na uwezo katika mkoa wa Kaskazini Unguja na Tanzania kwa ujumla? Asante.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Hussein Mwinyi.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Malembeka kama ifuatavyo. Utaratibu niliousema haujasitishwa. Bado utaratibu unaotumika ni kila mwaka tunachukua vijana kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia katika wilaya na mikoa yao. Kwa hivyo utaratibu huo bado unatumika. Mwaka huu tumefanya zoezi hilo mwezi Disemba na tunategemea tutakapopata fedha baada ya bajeti, basi awamu inayofuata itaendelea. Kuhusu vijana anaowazungumzia Mheshimiwa Malembeka, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi ni kwamba tutakapotangaza tena kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, nitawaomba vijana hao waombe kupata nafasi za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, na ajira kwenda Jeshi la Wananchi zinapitia katika Jeshi la Kujenga Taifa, na si Jeshi la Wananchi peke yake. Kwa sasa vyombo vyote vya ulinzi na usalama vimeamua kwa makusudi kwamba ajira zao zipitie JKT. Kwa hivyo polisi, magereza, uhamiaji, usalama wa taifa, jeshi lenyewe la wananchi wa Tanzania, wote wanachukua vijana waliopita Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hivyo nitaomba wajiunge huko ili hatimaye waweze kupata ajira hizo.